Tabora, karibu Toronto.
Mshindi wa kwanza tunatarajia kwamba atapata jezi seti mbili, mipira miwili na kombe.
Mkuu wa wilaya ya Tabora Mhandisi Deusdedith Katwale amezindua rasmi mashindano ya Polisi Jamii Cup kupitia mchezo wa mpira wa miguu katika viwanja vya Chipukizi manispaa ya Tabora. Na hapa mrakibu mwandamizi wa polisi wilaya ya Tabora Musa Kyando anaweka bayana kile kilichowasukuma kuanzisha mashindano haya.
Lengo la kuanzishwa kwa mashindano haya ni kushirikisha jamii kwa kutoa elimu katika swala zima la ulinzi na usalama, elimu ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, elimu ya mauaji ya kikatili dhidi ya kina mama, watoto na wazee, elimu ya usalama barabarani, elimu ya polisi jamii, elimu dhidi ya matumizi ya madawa ya kulevya, kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025.
Mashindano haya yanahusisha timu nane za vijana kutoka katika kata ya Ng'ambo, Kitete, Cheo, Kiloleni, Chemchemu, Isevya na Kanyenye, yakiwa yamebeba ujumbe usemao jamii salama inawezekana, fichua uhalifu na wahalifu.
Kwa majina naitwa Emmanuel Adolf Noba, ni kiungo mchezaji wa timu kutoka kata Kitete. Mashindano haya ni mazuri, tunapenda kumshukuru mkuu wa wilaya, mkuu wa kituo. Vipaji vingi sana vipo mtaani. Kwa kutumia mashindano haya hapa hivi tutaweza kuibua vipaji vingi. Kama mimi timu yangu ndo mara ya kwanza tunashiriki mashindano haya. Tumepata changamoto, tumecheza mpira ila bahati haikuwa upande wetu, tumetoka kwa penati. Tunawapongeza Isevya kwa sababu Isevya walijipanga, sisi tulijipanga pia kukabiliana nao, lakini matokeo hayakuwa upande wetu. Kwa hiyo wenyewe wamepita kwa penati. Tunakwenda kujipanga kwa ajili ya kutengeneza timu yetu na mashindano mengine yajayo.
Mashindano haya ambayo yatafanyika kwa njia ya mtoano yanatarajiwa kutamatika Septemba 30, 2024, ambapo mshindi wa kwanza atajinyakulia kikombe, jezi, jozi mbili na mpira miwili.
Mshindi namba 2 atapata jezi seti mbili na mipira miwili. Mshindi namba 3 atapata jezi seti moja na mpira mmoja. Kwa hiyo hao wengine ambao hawatakuwa mshindi wa kwanza na watatu, kamati ya mashindano imeamua kwa kuwazawadia mpira mmoja kila timu ambayo imeshiriki katika mashindano haya.
Kongole kwa jeshi la polisi kwa uamuzi huu wa kuamua kusogea karibu zaidi na wananchi, kwani kwa kufanya hivi itawasaidia kupata taarifa mbalimbali za uhalifu na uhalifu.
Niwapongeze waandaaji wa mashindano haya ya Polisi Jamii kwa sababu lengo lao nahisi ni zuri na ni lengo la kusaidia vijana wengi wa mtaani kutoka kwenye makundi ya vijana waovu na kuwa vijana wema, kwa sababu nahisi michezo ni moja ya kitu ambacho kinakutanisha vijana wengi wa mtaani na kuwaweka pamoja na kupewa elimu juu ya matatizo ya vijana wa mtaani kama kuvuta bangi na vitu vingine, na kuwa vijana wema ili kutengeneza familia bora za baadaye.
Na mwisho, mgeni rasmi Mhandisi Deusdedith Katwale, mkuu wa wilaya ya Tabora, akapata nafasi ya kufungua mashindano haya.
Ubunifu huu ni ubunifu wa aina yake. Nafahamu nafanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba jamii yetu ya Tabora Manispaa inakuwa salama. Nafahamu kwamba mnatoa sadaka kubwa ya maisha yenu pia binafsi kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama. Jeshi la Polisi mmepewa dhamana kubwa. Endeleeni kuangalia namna nyingine bora zaidi na mikakati mingi zaidi kuhakikisha kwamba elimu kwa wananchi juu ya masuala mahususi hayo inawafikia vizuri. Natoa wito kwa makundi mbalimbali ya kijamii wakiwemo viongozi wa kidini, tuhakikishe tunashirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba jamii yetu inakuwa salama. Mimi nina imani kama sisi tukishirikiana na jeshi la polisi kikamilifu, wananchi wote wakishirikiana, tunajivunia kuwa na hazina hiyo. Na kwa kweli jeshi la polisi tunawashukuru sana kwa kuhakikisha kwamba mnatumia michezo na ambayo kwa namna moja au nyingine tunaitumia fursa hiyo kuibua vipaji kwa vijana wetu katika tasnia ya michezo.
Pamoja na mambo mengine yaliyofanyika mahali hapa, kibwagizo hiki cha jeshi la polisi kikanifurahisha zaidi.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu,
msingi wa mafanikio yetu.
Msingi wa mafanikio yetu.
Nidhamu, haki, weledi na uadilifu.
Kwa jina naitwa Alois Patrick, ni kapteni wa timu ya Ng'ambo. Hii ni mara yetu ya pili tunashiriki ya mashindano. Mara ya kwanza mwaka jana tulibeba tulikuwa mabingwa wa mkoa.
Mwaka huu sema ukweli tumepambana lakini tumeshindwa, wenzetu wametuzidi, ila mimi nitalia na marefa haya sawa pembeni, marefa wa pembeni si hawako good kabisa. Nawashukuru sana Polisi Jamii kwa kufufua vipaji vya vijana kama sisi. Yani mistake moja basi wenzako wanakuadhibu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.